Jua kuna wale ambao walikuwa katikati ya BBI wanasema BBI inakuja kusaidia watu wa Mount Kenya, si mnakumbuka? Lakini sisi tukasimama na msimamo kwamba kuna vile vipengee kwa BBI ambazo hazikuwa zinatusaidia bali zilikuwa zinatuumiza. Kwa hivyo mimi nikasema, nikasimama na msimamo na nikasema kwamba we will make sure BBI ikipita itapita ambayo itakuwa non-contested. Na kuna wale walienda kuimba lege wakasema lege haisimami. Na mnamjua wengine hao saa hii leo asubuhi wamesema wanakuja kwa hii pande yetu washikanilie na sisi, sababu wamesema wanasikiza vile Wanjiku wanasema. Mimi ile imenifurahisha ni kwamba wamesikia kuna sauti nyinyi mnaongea na mnasema kwamba nyinyi mtafuatana na ile mambo ambayo mnafikiria inawasaidia. Na kwa leo mimi wale watu tutawaambia tumewakaribisha katika Hustler Nation, na pia tumewakaribisha wakuja wasikize Wanjiku, wakuja wasikize vile wewe unasema na mahitaji yako ni gani. Na sababu wamekuja wakati ni late kidogo, mimi kama ambaye nitasimama governor katika hiyo chama, I am asking them wakuje, wakuwa wapole, tutaenda nominations na mimi niko tayari kumenyana na wale. Kwa sababu siuziwi uoga na siuzi uoga na sinunui uoga. Ile kitu mimi nasema ni watu wa Kirinyaga kwanza. Watu wa Kirinyaga kwanza. Kirinyaga kwanza isikike, Kirinyaga ifaidike. So if the people of Kirinyaga will decide that you're going to be the next governor, well and good, I will sit back and support you. Lakini wakati tumeenda katika nominations ni kushinda, ni kuweka chini vizuri, na wewe ukishindwa ukubali kushindwa. Si ndio hiyo? Hapo ndio mimi nimesimamia. That first and foremost, I am advocating for the interests of the people of Kirinyaga County, na watu wa Kirinyaga ndio wataongea katika uchaguzi, katika nominations, lakini even before we get there, every interest that we are going to take care of must be about the people of Kirinyaga and for the people of Kirinyaga County. So kutoka leo watu wa Nyaikongo na watu wa Ngoka, watu wa Karira, nimekuja ndio tuseme Kirinyaga kwanza. Kirinyaga kwanza.